Katika maisha yake alikuwa anaamini kile anachokiamini. Akikikosa anachokiamini anahama kukifuata anapopaamini. Hapa ni mtu wa darasa saba, lakini amini usiamini, katika Tanzania kuna mambo kayafanya makubwa kuliko wasomi wakubwa. Swallu ala nabi. Bwege ameithibitisha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, qul haqa thumma staqim, sema ukweli kisha simama kidete. Ulikuwa msimamo wake. Mimi nimewasiliana naye zaidi ya mara tatu inbox alivyotuhama, maana nilimpenda sana. Aliniambia haiwezekani, akaniambia alichokikimbia. Tafanyaje? Nilimwacha. Ndugu zangu, niseme maneno mawili, MC atanivumilia. La kwanza, aya ya 10 Suratul Hashri. Mwenyezi Mungu anasema hivi, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wale watakaokuja baada ya maswahaba watakuwa wakisema, yaquluna na fi'lu mudari'u lilistimrari, watakuwa wakisema mara kwa mara, rabbana, e Mola, ighfir lana, tusamehe sisi, walladhina sabaquna bil iman, na wale waliotutangulia katika dini, wala taj'al fi qulubina ghilla, wala katika nyoyo zetu mafundo tukaacha kuwaombea waliotutangulia. Rabbana, e Mola, innaka, hakika wewe, raufu, mpole sana. Asili ya raufu ni raifun fa'ilun, imekuja kwa uzani wa faulu kuwa ni litakthiri, Lakini rahimun, mwenye huruma sana, asili yake ni rahimun fa'ilun, imekuja kwa fa'ilu litakthiri. Hii aya inaonesha ruhusa ya kuwaombea dua waliotutangulia. Baada ya zawadi hii inaongeza zawadi ya mwisho. Tukimswalia maiti mwisho tunamalizia kusema hivi, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu wa ala kafati amwati almuslimin. Hii ni aya, lakini na vitendo vyake tunavikosea. Allahumma, e Mola, la tahrimna ajrahu, usitunyime ujira wa kumzika huyu, kwa sababu kuna Uhudi mbili, kusindikiza jeneza Uhudi, kuzika Uhudi. Kwa maana kusindikiza naanzia kuswalia, unapata Uhudi mbili. Wala taftinna ba'dahu, usitufitinishe baada yake. Akafa hivi, labda alitegwa hivi, hii mali ni yangu, mi sikubali, huyu sio mke wake, yule mtoto wa kule hakumlia. Baadahu waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na yeye, wa ala kafati amwati almuslimin, na mauti wote. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema mauti ya